Usipojua namna ya kuvunja vifungo vya mateso ni hatari. Watu hapa tuna mateso ya kila aina. Sasa kuna namna ya kuvunja zile nguvu ili kwamba zikitoka zisirudi tena. Amen. Mungu asifiwe. Watu wanasema mtumishi, unafundisha masomo wengine hatukuelewi. Hasa na mimi najitahidi kushuka ili nielewe, na hapo ndipo nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa ni wapi ambapo unielewi mtumishi wa Mungu. Maana ninasema, ninaposema mateso, labda niendelee. Mateso, ukiangalia Zaburi inasema, Zaburi 107 mstari wa 8 mpaka wa 14. Na ndio maana tulisema mnakuja na madaftari, kituo cha maisha mapya, madaftari ni muhimu. Na kuna watu ambao wananisikiliza kwenye redio, unaweza pia na wewe ukawa unaandika mahali ulipo. Nikupe kwanza kifungu hicho. Zaburi 107 8 mpaka 14. Inasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhila zake, kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma. Amen. Amen. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wale watu mimi nasema hivi, wamefungwa katika tabu na chuma. Wamefungwa katika tabu na chuma. Hebu fikiria, umefungwa katika tabu, katika mateso, lakini kwa kutumia chuma. Hebu fikiria namna ya kutoka. Sio kamba. Kamba unaweza ukachoma moto ukafyatua zikatoka, lakini umefungwa kwa chuma. Pepo limekuja kwako limekaa likafungwa kwa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, ndio maana wamefungwa. Hata wakadhiri moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Na 14, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, mpigie Mungu makofi. Ukiasi maneno ya Mungu, hata wewe unayenisikiliza kwenye redio unafungwa katika mateso ya na chuma. Na ndio maana wanatumia watu, kuna neno linatumika minyororo. Hakuna mnyororo wa nani, wa katani. Hakuna mnyororo wa pamba. Hakuna mnyororo wa nguo. Nafikiri minyororo yote imetengenezwa kwa madini ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu. Mateso ni hali ya kuwa na magonjwa. Hayo ndiyo mateso. Maumivu, dhiki na maafa. Kuna watu wamefungwa kwenye magonjwa na minyororo. Kuna watu wana maumivu kila siku, usiku kuna watu hawalali. Akiamka ni mzima. Maana amefungwa, na kwa sababu ni wakati wa giza ndio maana inakuja wakati wa usiku. Maana ndio mahala pake. Anauma usiku kucha. Kuna watu wamefungwa kwa dhiki, ukosefu wa vitu, ukosefu wa mambo ya msingi. Mtu anafungwa kule. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ni mtu wa dhiki. Jamani, ngoja niwaambie, Mungu wetu wakati anatuumba, ndio niliyosema mwanzo, hakutaka hata tule mara moja. Kuna Wakristo tunakula mara moja. Ni dhiki. Kwani kingekuwepo ungekula mara moja? Maana yake ungekula zaidi ya mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ya dhiki iliyopo, ndio maana watu tunakula mara moja. Unakula saa 10 mpaka kesho saa 10. Hiyo ni dhiki. Pale umefungwa. Haleluya. Kuna watu wana magonjwa yanawafunga, yanayosababishwa na ugonjwa na nini? Yanayosababishwa na ugonjwa, Mkosi upo. Huwa nafundisha nawaambia hivi, kuna familia ambazo zina mikosi, yaani ukisoma sana darasa la saba, yaani ukijivuta au unajivuta uende sekondari, mimba. Kwa hiyo unajikuta kwamba umesimama mahali pale, mikosi ipo, ni vifungo. Kwa hiyo ni mpaka ujue namna ya kuvifungua. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Wiki iliyopita nilifundisha habari ya roho ya Mamoni inaweza ikakufunga. Kwa hiyo ninapofundisha haya masomo naomba unielewe vizuri. Mateso ni kitu au ni roho, ni roho kamili. Unaweza kuisema ni kama jaribu, wengine wanasema ni majaribu yanayojaribu uvumilivu wa mtu. Uvumilivu sio subira. Uvumilivu ni namna ya kustahimili. Unastahimili. Kwa mfano, mahindi likipiga jua sio kwamba yanavumilia, yanastahimili ukame. Ndio maana nakwambia mbegu hii ukiipanda inavumilia ukame, sio inasubiri ukame. Kuna watu wanafikiri kuvumilia labda ni kusubiri. Kusubiri ni kitu kingine na kuvumilia ni kitu kingine. Kuvumilia maana yake ni kustahimili mikiki mikiki. Leo hapa ikatikisika hii nyumba, ikianguka haijastahimili, ikisimama ona likapita nyumba zingine kule zikashuka, maana yake nyumba imestahimili mikiki mikiki ya tetemeko la ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yanaweza kuwa ni dhiki au mkosi ambayo yanakuletea tukio katika maisha. Hapa kuna watu wana matukio ambayo yamewatokea ya mateso. Mateso katika dunia hii. Aiti, Biblia inasema hivi, ikiwa nyinyi hapa mkafunguliwa macho, hata watu mnaokula nao usiku, utakimbia mpaka Dar es Salaam kwa mguu. Haleluya, haleluya. Kuna watu hapa na hivi mvua imenyesha, mnalima kila usiku, unaamka umechoka. Kuna wengine wananisikiliza kwenye redio hawajaja hapa, anajisikia amechoka, lakini jana ameshinda nyumbani. Mateso. Mungu asifiwe. Nyie mnacheza na dunia, na anayekutesa wakati mwingine ni rafiki yako, ndio anakufanya kibarua, unalima usiku kucha. Kuna watu madereva hapa usiku anaendesha gari za watu, anafika mpaka Musoma. Wanajua dereva tu yuko Efeso, kituo cha maisha mapya, usiku tutafuata. Unaijiwa, unaambia mzee endesha gari, unaendesha, na hata je mkapiga minanda mpaka Vyangamoshi. Mungu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa? Kwenye Biblia ukisoma kuna vilio vingi vya mateso. Wapo watu waliojaribiwa katika Biblia wakatoka katika mateso kwa utukufu, walishinda. Mtu kama Daudi, mtu kama Rutu, mtu kama Ayubu na kadhalika. Wiki iliyopita tuliangalia akina Danieli, waliteswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Kwa hiyo mateso yapo ya aina nyingi sana. Na mimi nikiwaona watu wanateseka, wamefungwa kwenye minyororo na napata shida na wahurumia, lakini kuna wengine hawajitambui. Yaani mtu namwambia unajua wewe una mateso, anasema hamna. Yeye anajiona yuko salama. Mimi nasema kuna mateso ya kupewa mkate na maji. Yaani unakula lakini unateseka. Kwani walioko gerezani wanakula chakula lakini si ni wafungwa, si ndio? Lakini si wanakula.
Mfungwa ni mfungwa, unakula hauli ni